Ngoja mimi niwaulize afu uendelee.
Naam.
Ngoja mimi niwaulize afu uongee. Sababu mkurugenzi, subiri.
Ngoja tuulize kama uko tayari.
Subiri basi.
Wenyewe watakwambia.
Jamani za saizi. Mko tayari? Haya. Bado kidogo au? Kwa niaba ya kampuni namkaribisha mkurugenzi afungue mkutano. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Daudi Songoro Wambura, mkurugenzi wa kampuni ya Dawaso Company Limited na mmiliki wa viwanda vya Didas Paints vilivyoko jijini Mwanza na Dar es Salaam. Leo nimekuja mbele yenu kwa jambo kubwa kabisa la kumtambulisha balozi wangu wa kampuni ya Didas, rangi ambayo imeleta mapinduzi nchini Tanzania kwa kampuni zingine zote zinazozalisha rangi, lakini sisi tumekuja kivingine. Na leo nimemleta balozi wangu hapa mbele yenu, atajitambulisha kwa majina yake. Brother, naomba ongee.
Jamani, waandishi wa habari, poleni na majukumu na hongereni kwa kazi ya kuijenga taifa hili. Hongereni sana, semeni asante. Kama mlivyomsikia mkurugenzi, mwekezaji mzalendo wa Kitanzania ambaye ameona ni bora awekeze ndani ya taifa hili ili sisi wa Tanzania tuweze kunufaika. Didas Paint, wasambazaji nguli wa rangi, si rangi tu, rangi inayokidhi vigezo na sifa kwa hali ya hewa ya Kitanzania na Afrika. Hizi ndizo rangi naweza nikasema madhubuti zinaweza zikafanya muonekano wa nyumba yako kuwa tofauti na muonekano wa nyumba yako kuwa wenye kuvutia zaidi. Nikushukuru mkurugenzi kwanza kwa kunipa nafasi ya kuwa balozi, kuning'oa na kunileta Didas Company. Nikupongeze wewe, unathamini vilivyo vyako. Mimi nikiwa kama mzalendo Mtanzania, the best presenter ever East Africa, nimepokea heshima hii kwa mikono miwili na mabegani mwangu na kwenda kuibeba Didas Paint kama rangi bora ambazo zinakwenda kuonyesha utofauti hasa kwa sisi vijana ambao tuna picha ya maisha yetu na makazi yetu yeye na muonekano gani. Sifa yake kubwa mtaiona hapo ukisoma Didas Paint, wazalishaji wa rangi aina zote. Hapa hakuna rangi utakayoikosa. Hakuna rangi utakayoikosa. Na inshallah mwishoni mwa mwaka huu nitafanya mshindo wangu, na umeniambia kuwa wewe utashiriki kwa kiasi kikubwa katika mshindo wangu. Nikupongeze. Jamani, hizi rangi wale wajuzi wa rangi wanajua kuna wash, kuna zile hand wash inaitwaje?
Wash and wear.
Wash and wear, majina wash and wear. Zile rangi ambazo hata ikichafuka wakati wote basi una uwezo wa kupangusa, kuikosha na ukaendelea kung'aa, ikaendelea kung'aa vizuri. Kwa hiyo wito wangu uje kwa mafundi. Mafundi na wajenzi wote wanaojenga majumba makubwa, nyumba ndogo, wenye vyumba kimoja, lakini hata wewe mwenye kampuni au una duka, mfanyabiashara, unataka kuwa wakala, milango iko wazi. Njoo, unaweza ukawa wakala wa kusambaza Didas Paint, lakini wewe mjenzi njoo ununue jumla jumla ili uende kufanikisha unachokifanya au unachokijenga sehemu yoyote nchini. Niwakumbushe tu, kokote ulipo Didas Paint itakufikia. Kokote ulipo tutakufikia. Tumejipanga kimadhubuti kuhakikisha product zetu zinawafikia watu wote, tena wakati mzuri kabisa na wakati ule ambao unauhitaji. Hatuna mambo ya kudelay delay. Na rangi yetu unapochukua, nafikiri huu ni wakati sahihi sasa. Wewe kama ni mjenzi au mfanyabiashara, muulize fundi ambaye amewahi kutumia Didas Paint, product yote ya Didas, muulize uimara wake, umadhubuti wake, atakwambia. Tuache kelele, tuache michoro mingi barabarani, tuache mbwembwe, lakini tumheshimu Didas Paint, amekuja kufanya mapinduzi. Kwa hilo nichukue nafasi hii kusema asante, tuko pamoja na mimi ndio balozi pekee. Kuna mtu hapa nilipanga nimpe riziki tunda, nimempigia toka juzi, nimemwambia ndugu yangu, hali yako ya maisha ilivyo ni ndogo, umeona riziki yako ni ndogo, kwa hiyo nikasema nikupe riziki. Nimempa riziki, ndio ubaya wa wasanii wa Bongo Flava. Nimempa riziki mpaka saizi hajaamka. Mimi nimetoka Zanzibar, Nimeamka, nimefika na nimekuja hapa. Ndio tatizo la wasanii wa Bongo Flava. Alafu mwisho wa siku wakianguka miguu chini wanatupeleka leaders pale michango. Lakini unampa fursa. Yuko bosi wangu mmoja Joseph Kusaga aliwahi kusema usimpe mtu pesa au usimpe mtu samaki, mfundishe namna ya kuvua samaki. Nimekaa naye, nimekaa na mkurugenzi nikamwambia huyu tumtumie kidogo anaweza kwenda. Akanambia Mwijaku na wasiwasi na wasanii wa Bongo Flava. Nikamwambia huyu kwa namna nilivyoongea naye atatufaa. Lakini tumempa nafasi, tumempa kila kitu anachokitaka. Saizi ameshindwa kufika, amelala. Alafu kesho kesho kutwa wasanii wa Bongo Flava wanalalamika hatupati endorsement. Utapata wapi endorsement? Kama unatoka Tabata hapo kufika hapa, mimi nimetoka Zanzibar, nimefika hapa na nimeingia hapa. Yeye Tabata ameshindwa kufika. Alafu kesho kesho kutwa analalamika tena. Ni muombe RPC. Nyinyi mna kawaida kutoa kuwasaidia watu. Kwa hiyo kwa namna mnavyosaidia, lakini lazima tusaidieni kuwaambia vijana wakumbuke kuwa active. Unapata fursa kuwa active. Kwa hiyo nikushukuru mkurugenzi wa Adidas. Nitaendelea kumpigia tunda kama ataweza kuwahi awai, lakini kikubwa tu nikushukuru kwa sababu hizi ndizo rangi ambazo nimenongonezwa kwa hizi rangi zetu, hata kwenye bati tunapaka.
Yeah.
Tuna rangi za bati.
Ndio, rangi za bati, rangi za sakafu.
Ndio.
Tunazo epoxy floor.
Kuna zile paving afu unaweka rangi zipo.
Rangi zote. Tunazo rangi za kupiga kwenye paving nje. Maana wengine wanachukua rangi za kawaida, rangi, weather guard anapaka kwenye paving. Siku mbili tatu imepayuka, inapata ukungu inatoka. Lakini sisi tumetengeneza rangi special kwa ajili ya paving.
Nikushukuru sana mkurugenzi. Kiukweli najisikia raha kufanya kwenye kampuni ambayo kwanza inafahamu mazingira tunayoishi. Tuna mbwembwe. Umeona? Na mimi nikwambie tu kupitia kampuni mimi ndio nitakuwa msanii wa kwanza kuandika historia. Hakuna Mtanzania ukimtoa Mfalme Alikiba alionyesha nyumba yake. Inshallah niombee dua.
Amina inshallah.
Kupitia mkataba huu na wewe nilivyokukumbatia, usije ukaniangusha mbeleni.
Hakuna shida.
Maanake mimi ubaya, tatizo langu lilivyo, mimi nikishazileta kampuni mbele. Kuna kampuni moja nilikuwa nafanya fanya ya nyumba nyumba huko, nimekaa wakaniletea mpumbuani nifanye naye kazi, nikaambia hapana, kama mnataka kufanya naye fanya naye, fanyeni naye yeye. Nimemwachia. Yaani mimi sipendi, kuna watu natakiwa nifanye nao kazi na kuna watu siwezi kufanya nao kazi.
Sasa.
Kuna kampuni moja ya kuuza nyumba nimefanya, Wewe usiseme nimefanya, wanaweza kuniletea mweu, nikamwambia mimi hamwezi kunishirikisha na mweu.
Ya Berai.
Either yeye muendelee naye, mimi nina creativity ninapofanya kazi zangu. Kwa hiyo nimewaachia wao wanapanga nao mpango kazi, mimi.